Tofauti. Maisha yako ni tofauti ya walimu wale ambao hawajali Mungu wenyewe wanawafundisha. Maana katika Zaburi ya 199, ile Zaburi inasema ya kwamba no, Zaburi ya 119 na shairi la 99 na 100 inasema, mimi nina akili zaidi ya akili ya walimu wangu, nina akili kushindia akili ya wazee, kwa sababu nashika naishi neno lako Bwana. Tunapashwa ishi maisha yaliyo tofauti na maisha ya watu wengine. Tunapashwa ishi maisha yaliyo tofauti na yale tuliyoyaishi jana. Amina, amina.
Amina.
Kila mtu alenge ile utofauti. Sasa Paulo akasema hivi kwa Korinto wa pili sura yake ya 5 shairi la 17. Anasema hivi, kama mtu ni ndani ya Kristo, yeye ni kiumbe ya namna gani?
Kipya.
Kiumbe ya namna gani?
Kipya.
Ya kale imefanya nini? Na yote yamekuwa namna gani? Yamekuwa mapya. Hiki ni kitu kila mtu anapashwa kaa na kufikiria. Je, nimekuwa mpya tofauti na maisha ya zamani? Kila mtu ana historia ya maisha yake. Na kama tunaishi uweze kufanya yenye tunaita la ligne de temps. Watu wa 6e année primaire njo wenye banasomaka histoire ya ville. Nasema kuna kuwa ligne de temps. Na wanaigawa mara mbili. Wanasema kuna yenye wanaita nini? La préhistoire Et quoi?
Et l'histoire.
Et l'histoire. Kila mtu iko na yale maisha, iko na historia ya maisha yake. Mwache niwaambie hivi, sisi sote tulikuwa kwa watoto wadogo. Hata kama hatujui kisi tuliisha, lakini wazazi wametuonesha waziwazi ya kwamba na sisi tulikuwaka watoto wadogo. Wale ambao wanakula chakula ambacho ni maziwa. Wanafika kiango hata ya kuikala chini mpotopoto na kukamata potopoto kuitia hata mkinywa kama chakula. Lakini tunapokomaa hatuonekanake tena kule. Kuna kwa utofauti ya mtoto na mtu mzima. Wewe zamani na unaikalaka chini, lakini kisha kuwa mtu mzima hawezi ikala chini tena. Ile utofauti ya kuishi ingelionekana mu maisha ya kila mmoja wetu hapa. Ukiona mtoto anaikala chini mpotopoto na shangala. Ukiona mtoto anatafuta kunywa maji ya mchafu.